Dressing yake ilikuwa ni sio ya kuchukua muda mrefu, almost dakika 7, 8, 10 akawa amemaliza. Na mimi nikashamaliza malipo kwa kuondoka. Pindi tunaingia kwenye gari na naambia kwamba kaka, naona kwenye kidonda inatoka damu. Nikamwambia hiyo damu ni fresh. Akasema ni fresh. Na kwa ndani au ni kwa nje? Akasema ni kwa juu kwenye kidonda. Akasema kama ni hiyo haina shida, inawezekana nesi atakuwa amekwangua kile kidonda. Mwenyewe akasema sawa, akasema shida ndio hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tuko njiani tuelekea nyumbani. Kwa sababu daktari wake muda huo anakuwa hayupo. Alikuwa ameshaondoka. Sababu hawa mwenyewe alikuwa anataka hata kama ni shida yoyote, anataka daktari wake ambaye amefanya operation. Wengine hawa walikuwa hawataki. Hata madamu wake ambao kuna madamu wake ambaye alituongesha hiyo India, akasema ikitokea shida yoyote nyie muonane na daktari wake Dr. Peter. Kwa hiyo tukawa wote tumekubaliana hivyo hivyo. Basi tumefika nyumbani. Basi kama muda saa 12 hivi tufika nyumbani. Siku hiyo hiyo akamtuma dada kwamba mwambie Elvis akupe hela, dada aenda kaemee. Siku hiyo hawa alikuwa ana hamu ya kula ndizi na nyama. Basi dada kweli mimi alifuata akampa hela kama ameenda kuemea. Tukabaki wawili mimi na Hawa. Akaniambia kaka, naomba nipe maji. Nikampa maji. Hapo ameshaingia chumbani, ameshabadilisha nguo na mimi nimeshabadilisha nguo, tumekaa kwenye sebuleni. Huwa wasali na mama kwa muda mwingi, lakini siku hiyo mwenyewe mimi mpaka nimkumbushe kwamba hawa anaongea na mama, sababu mama na mimi ni mgonjwa, kwa lazima muda mwingi akae na simu, kwa lazima tunampa muda wa kupumzika. Siku hiyo yao mwenyewe aliniambia mwenyewe kama naomba niongee na mama. Akasema ah, sawa. Basi nilimpa simu kuongea na mama kwa muda mrefu sana ambao sio kawaida. Maana nakumbuka mbali waliongea mabaru mpaka mama alikuwa ana shida na dawa, mama ana shida na sukari. Siku hiyo mama akasema kwa dawa sukari zimepungua. Akasema nina kwenye simu, ngoja nikutumie. Kama amtumia. Basi ile kwa matibabu ya ile ndio dawa zake. Akaanza kumwambia mama yake maneno ambayo nakumbuka mimi niko pale kama mama nakupenda sana. Natamani nikipona hapa hiyo tarehe 22 nije huko nikapambane na mimi na malengo makubwa sana ambayo mimi alikuwa ashaniambia. Nataka siku moja nikustiri sehemu nzuri sana, nikujengee pazuri mama upumzike. Mama akasema sawa mwanangu, mimi nipo tu. Hizo ni ahadi ambazo mimi ni zinaniuma sana. Alisema wewe mwenyewe hawa kwa mama yake. Alipomaliza hapo kuongea, akaongea na ndugu yake Newin, wakaongea sana. Baadaye dada nyumbani nyewe akamuuliza, wakaongea. Baada hapo mimi niko chumbani nikaona tena anaongea na mwanae anaitwa Aisha. Sijajua kama Aisha ndo alipiga simu au yao ndo alipiga simu, kwa sababu ilikuwa na yeye si mazoea. Aisha ndo alikuwa mpaka yeye Aisha amtafute mama. Na ilikuwa ni muda wa usiku, lakini siku hiyo ilikuwa ni muda wa saa 12. Waliongea sana sana mpaka mimi ananiletea video call anasema Elvis, ongea na anko yako Aisha. Aisha kweli nilionaye, nikamwambia, akasema Elvis, na mwambie mama huyo pindi mko huko ndo nilikuwa na birthday yangu, hakunifanyia chochote. Sasa mkifika Dubai tarehe 22 umkumbushe mama netee baibui. Akasema sawa, mimi nitamkumbusha. Kwa hiyo ndo akawa ameanza kuongea na mwanae. Baada hapo akaongea na watu mbalimbali. Wengine sijui, lakini hao familia yake aliongea naye. Alimtafuta kaka yake mkubwa Bashiru kwa kuongea naye akatoka hapatikani. Na tena mwingine anaitwa Ahmad akawa hapatikani. Akasema ah, hapa ngoja niwaache maybe huko kwenye shughuli zao. Baada ya hapo yule dada ambaye alikuwa ameenda kuemea akawa anarudi. Hapo ilikuwa ni muda kama saa moja. Lakini kabla ya saa moja balozi na nyawa alikuwa saa 12. Pindi ameweza kuongea na familia yake na kila mtu, balozi akawa amekuja saa 12. Basi balozi tukamkaribisha hapo, bado tuko mimi na yeye na hawa. Kwa balozi alipofika tukawa watatu. Balozi akaanza kumwangalia. Alikuwa bado alikuwa hajawahi kuja balozi. Sema tu alikuwa akipata shida yote pale nyumbani, mimi nilikuwa naenda mwenyewe kule kwa balozi, anatusaidia chakula kutoka nyumbani. Sasa hiyo siku hiyo ndio alikuwa anataka aje kumuona Hawa, na ndio kawa amekuja. Siku hiyo akaongea naye, alitoa maneno ambayo sio mazuri mpaka balozi hakuyapenda.
Mimi balozi naona kama nimekuwa mzigo kwa serikali, kwa watu pia na kwa familia. Balozi maneno hayo alimkemea sana mpaka Hawa akanalia. Na mimi Hawa nikasema mbona unasema hivyo? Akasema kaka, mimi nimechoka, nimechoka. Akasema hamna, sisi mbona tuko nyuma yako hatukuchoki. Mama hapo mama pale yupo mama aliongea sana, akamsia akamsia akamsia. Hawa kama akawa ameacha kama kulia. Mimi hiyo clip balozi alimkasiri sana sana Hawa.
Mbona kama taa inacheza?
Baadaye Hawa akawa analia, akawa analia, analia sana. Baadaye tukawa tumekaa sawa. Mpaka mimi balozi akasema baadaye ikawa inaelekea kama muda saa moja hivi, balozi akasema na mimi nataka niondoke sababu anakaa mbali na pale ambapo sisi tunakaa. Aliniomba niwapige picha akiwa na Hawa. Pale nilipiga picha balozi hawa hata akiwa anaumwa huwa anajifanya huwa sio anajifanya, yani huwa yuko strong. Yani hataki kumuonyesha mtu kwamba.
Ngoja kwanza Elvis.
Baada ya hapo mwanabalozi aliomba picha yeye na Karina.
Bado?
Balozi aliomba picha ya pamoja na Karina, mimi ndo niliwapiga picha na akawa ameondoka. Muda huo huo anaondoka mpaka Karina, mama anasema Karina kaa chini, mimi niko sawa. Mama mimi tu nakutoa nje tu. Hawa huwa ni mjasiri sana. Hata kama anakuwa ana shida lakini huwa anavumilia, hataki kumuonyesha mtu kama anaumwa. Kwa hiyo ndio huo ni kama anashika tumbo maumivu. Sasa sisi tumeshazoea kwamba huwa na maumivu tu ya siku zote. Kama ameondoka. Ndio huo dada ambaye alikuwa ameagiza vyakula ambavyo anamnavyo siku hiyo akawa anakuja. Hiyo ilikuwa kama muda saa mbili, saa 1:30 kwa saa za India. Basi aliingia ndani mwenyewe akasema leo ndo napika mwenyewe, sitaki mtu aingie jikoni.
Loi.
Alisema yeye kama mwenyewe kama leo sitaki mtu yote aingie jikoni, anapika mwenyewe mwenyewe. Na tangu twende India Hawa ametupikia kwenye Idi peke yake, Idi. Lakini na siku hiyo ambayo hiyo ndo anataka apike sasa mwenyewe aingie jikoni. Hawa ukisema akishaamua kitu huwa ameamua. Ukikamkataza ni kama yani huwa unamkatisha. Kwa hiyo kweli sisi tulikubaliana, lakini mimi naambia kwamba ukishaandaa kila kitu pale kwenye jiko, wewe upumzike, usimame, sisi tukawa tunaendelea kwa kuangalia hicho chakula chako. Kweli alitikia hivyo. Baadaye mimi alinituma kwamba kaka sina soda, kwa hiyo naomba unitafutie soda. Kwa mimi nitoka pale nikaamua kukula soda. Pindi kwa njiani, haya maneno ambayo aliambia balozi mimi akawa yani kama ananirudia kichwani. Nikasema hivi kwani hawa amekata tamaa hivi? Kama nimpigie kaka yake ambao wako karibu sana, anaitwa Zairi. Kaambia Zairi, ndio simu yeye kabisa. Amekata tamaa sana, anaongea maneno ambayo sio mazuri. Na kuomba siku tukirudi Mwanza au Dar,
Sijui Gabi mnanichanganya mnavyoongea.
naomba please please uongee naye asikate tamaa, na yani hiyo hali ya operation ya mwisho ndo atakaa sawa. Akasema sawa, tumeelewana. Kwa mimi nilivyorudi hivi nikakuta kweli ameshamaliza kila kitu, ameshapaki pale kwenye jiko chakula hicho, ataka aende kulala chumbani. Hapo ilikuwa muda saa 2:30 hivi saa 3.
Usiku hiyo.
Kwa hiyo sisi tukasema sawa, siku tukawa tumebakia sebuleni tuko watatu. Mimi na dada wawili ambao tulikuwa tunakaa nao kule India. Basi alienda kupumzika chumba ambacho huwa amezoea kulala. Basi pale imefika muda saa 4 tukawa wameivisha. Sasa mimi nikasema tule, mimi nikasema sina hata ya kula kwa sababu pindi tumetoka airport kule tulikuwa kushika chakula ambacho tulikuwa tumebakiza usiku ni mimi. Mimi nikasema ni chakula. Kwa hiyo mimi naenda kupumzika. Kwa hiyo mimi niko chumbani, muda imefika kama saa 4 hivi, au akashtuka, akanifuata chumbani. Akaniambia, wewe mbona uko hapo umekula? Akasema mimi sina hamu ya kula. Akasema kwa nini? Mimi nipika chakula afu hamna ya kula. Kwa kama auli na mimi sili. Mimi nikasema hamna, nakuja kula.
Ili nimsupport, nimpa kampani. Aliingia mezani na chakula pale kilipakuliwa, tukawa tunakula watu watatu. Msichana mwingine alikuwa ameshiba shiba. Kweli siku hiyo alikula vizuri. Alikula vizuri, alikula vizuri. Baadaye tukaweza kula, tukakaa hapa kama pale muda saa 5 tukapiga story. Akawa anataka kwenda kulala. Na mimi nikasema naenda kulala kwa sababu ruti za mchana zimekuwa nyingi sana, airport, dressing huko, tukapumzike. Sisi siku zote huwa tunachukua muda mrefu kulala kwa sababu ya kumpa support ya usiku, kwa sababu kulala Kalina usiku halali. Analala kama masaa mawili, moja anakuwa anashtuka. Kwa sisi watu tunalala muda mrefu ili kuwa naye, kama anataka chai, maji, ili tuwa naye. Lakini siku hiyo tuliamua kulala hiyo ya saa 7 kwa tumechoka. Tulimwacha mtu mmoja ambaye alikuwa anaangalia TV sebuleni. Kwa hiyo tuliamua kulala chumbani, mwenyewe akalala chumba ambacho anatakiwa alale na huyo binti. Nasikia imefika muda wa saa 9 tena alishtuka mwenyewe. Alishtuka akaja akamwambia mdada kwamba wewe mbona unaangalia TV mpaka muda huu? Naomba uzime TV. Hawa ananisikia mwenyewe dada alikuwa anatuambia huyu hapo. Akasema alizima TV mwenyewe na taa kwamba wakale wote. Kwa hiyo walienda kulala. Sasa mimi imefika muda saa 11. Siku zote hawa kama yuko peke yake ananipigia simu kwamba njoo nipe maji na anampelekea. Kama na wadada wengine wananigongea chumbani kwa sababu milango ni ya karibu. Naenda kumuona kama shida yoyote, kama dawa za kuchoma maumivu hizi ambazo walitopa hospitalini na mchoma. Kwa hiyo siku hiyo mimi ni hiyo simu na naita hiyo mdada mwingine kwa naye akasema hawa nakuita. Kweli nilienda. Sasa pindi unaanza kuniambia yule dada kama naye kwamba hawa ameingia bafuni, nilikuwa naye ametapika chakula chote ambacho amekula usiku. Na tena ametapika damu. Tena alipotapika damu alikuwa ameshika tumbo. Kwa mimi kweli au hapo hapo akageuza macho akaniangalia. Nikasema hawa ni kweli? Akasema ni kweli kaka nimetapika damu chakula chote. Na nasikia tumbo linauma. Akasema sasa hapo ilikuwa kama saa 11 kasoro hivi, ilikuwa saa 12. Akasema sasa amka tuende hospitalini. Alikasema hamna, tunajua daktari wangu anakuja saa 4 saa 5 kwa hiyo tutaenda. Akasema hamna, hii ni emergency, umeniita ili nikusaidie. Naomba twende. Akasema a naona sasa hivi nishakuwa kama nishakuwa sawa. Kwa hiyo naomba saa 4 hiyo ndo uniamsha saa 5 ndo twende. Mimi kweli nilimkubalia siku tano. Baada ya kuwa ameongea mara mbili na dada yule aliongea mara mbili, akasema niache jamani, mimi nasikia nishakaa sawa sawa. Mimi kabla sijaondoka kwanza nilikaa pale kama dakika 3 na naangalia wote, kawa kila mtu anaanza kusinzia. Basi nilizima taa nikaenda kulala. Ndio chumbani kulala. Sasa hawa huwa ana tabia kulala, huwa anajifunika blanketi mpaka usoni hivi. Na ana kitambaa chake anaweka usoni kwa na duvet anaweka usoni na anawasha IC. Sasa tumelala. Sasa yule balozi ndo akawa ametuahidi kwamba atatuletea chakula. Sasa na sisi tulikuwa tumechoka sana na mimi nilikuwa nimechoka. Sasa mimi kabla sija yaani niko bado kitandani nikapigwa simu na Zairi ambaye ni kaka yake. Alikuwa na utaratibu wa kupigwa, lazima akiamka tu lazima tupigie simu. Kwa hiyo mimi nikasema sister amelala, ila asubuhi ametapika na kidonda kile cha jana ambacho amefanya dressing ni kama kinatoa damu. Lakini nilimwambia mfika hospitalini, akasema nitapeka asubuhi asubuhi kama siku zote. Akasema sawa. Kwa sasa nikasema sasa hapa niko najiandaa tu nikampeleke. Hapo niliongea na Zairi. Baadaye hapo nikapata simu za shangazi yake wa Mwanza, akasema amelala na ndugu yake mwingine, nikaa namjibu. Sasa mimi pia niko kitandani na mimi usingizi ulinipeleka kidogo. Nilishtuka saa 7 ndo nashtuka. Kushtuka kumbe naona kumbe saa 7 jua lishapambazuka sana.
Na mimi nikatoka chumbani kwa yani kwa kupani kwamba tumechelewa dressing, muda umeshaenda. Nafungua sasa duvet, nilianza kulifungia kwa juu, nafungua duvet kwa chini hivi. Huyo pembeni kama naye anashtuka. Naona kuna kwa hawa, naona hali imebadilika. Yaani hata ukimgeuza hivi hata anaenda pamoja, kuongea ongei. Kwanza nilamaki sana, nikampigia mwenyeji wetu ambaye ni Madam Mbo ambaye alitupokea nchini India. Akasema hali ya sister imebadilika sana, tunaomba msaada na kama possible mimi namfikisha emergency. Kwa hiyo waambie emergency kwa kumpokea. Nikampigia na mtu mwenye nyumba huwa ana hizi taksi zake ambao anatupeleka hospitalini kwamba naomba mtuletee gari, hali sister imebadilika. Kweli walikuja ndani ya dakika 10 kwa sababu India kuna foleni sana. Kwa hiyo mtu hata ukimrequest kumpigia simu lazima achukue muda kwa sababu ni watu wengi sana. Kwa hiyo wenyewe walikuja baada ya dakika 15 hivi. Walikuwa wameshamwandaa kwenye gari. Kule timu ya hospitalini imeshapigwa simu yote kwamba waende emergency. Kwa hiyo tulimbeba tuko wanaume watatu, mimi dereva na mwenye nyumba, kwenye gari kwa siti ya nyuma. Dada mmoja akawa amembebelea, mimi niko nyuma nimeshika yale mafaili. Tulimfikisha pale, tulimfikisha emergency, nikampigia simu Zairi nikamwambia hali system imebadilika na nampeleka hospitalini. Akasema sawa. Yaani madokta na manesi walikaa kule emergency hata haikufika dakika 7 wakawa wamerudi. Wakaniita, nikaingia pembeni kwenye chumba cha daktari, akaniuliza kama huyu nani kwako? Nikasema huyu ni kama sister yangu. Ndio akaniambia tayari she has already passed away. Of course mimi sikuamini. Nilikataa sana kwa sababu yale ilikuwa ikitokea mara kwa mara, hata huku Mwanza alikuwa anatokea tena anazinduka. Kwa sababu mimi naamini kwamba hiyo hali tena itatokea, sababu hata kabla ya operation ilitokea hiyo hali tena, baadaye ikawa imekaa sawa. Kwa hiyo walinisema kweli, nikasema haiwezekani. Nikasema kweli, nilimpigia Zairi nikasema dada amefariki, na Zairi alikataa. Nikasema naomba nimuone mara ya mwisho kweli kama nilikuwa amefariki. Wakaniruhusu tena nikaingia kwenye chumba cha kule ambacho alipokuwa, namshika hivi namtikisa hivi. Zairi na yeye akapiga video call akamuona. Kwa hiyo ndo kifo, ndo mwisho mwa kifo chake.
Sawa, pole sana Elvis.
Hiyo ilikuwa saa 8. Saa 8 kama dakika 20 hivi. Ndo msiba ndo tokea.
Ndo muda ambao Hawa alifariki.
Saa 8 dakika 20. Yaani mpaka tumfikisha hospitalini ndo muda ndo ulikuwa muda wa saa 8 dakika kama 20 hivi 25. Baada hapo mimi Zairi akawa anawafahamisha watu wengine. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mpaka mnarudi Tanzania.
Kurudi Tanzania basi ndo kila mtu akawa anapiga simu, tunapiga simu. Mpaka mimi of course mimi nashukuru ubalozi wa nchini Tanzania kupitia India.